Gilly Bonny Online TV.
Kwa majina anaitwa Joseph Mwanakijiji, naibu katibu mkuu wa Shirikisho la Wajasiriamali Wadogo Tanzania. Ndugu waandishi wa habari, itakumbukwa tarehe 8 Januari 2022 Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliunda wizara mpya ya maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum. Aidha, tarehe 25 mwezi Januari 2022 Mheshimiwa Rais alifanya mazungumzo na machinga wa jijini Dar es Salaam na kutoa na kutamka kuwa serikali anayoiongoza inautambua umoja wa machinga kote nchini na anataka uratibiwe na Wizara ya Maendeleo ya Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Ndugu waandishi wa habari, tamko hilo tulipokea kwa furaha kwa kuona kwamba Mheshimiwa Rais anatambua, anatuthamini na ana nia ya dhati na kuboresha mazingira ya ufanyikazi wetu. Sisi machinga tunachukua fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo ameonyesha kutujali kwa kiwango ambacho hatukuwahi kukiona tangu machinga tumeweza kufanya shughuli zetu hapa nchini. Ndugu waandishi wa habari, tangu tulipohamishiwa wizara hii ya maendeleo ya jamii, jinsia na makundi maalum, tumeweza kuzungumza na viongozi wa wizara hii na kupata mustakabali, lakini pia kusajiliwa kwa shirikisho la wajasiriamali wadogo kote nchini. Ndugu waandishi wa habari, kuelekea mwaka mmoja Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, sisi machinga tunachukua fursa hii kumpongeza na kumshukuru sana yeye binafsi kwa utashi wake, maono yake na upendo wake mkubwa kwa kundi letu. Amefanya mambo mengi ya kukumbukwa na kutukuzwa kwa ustawi wa machinga wote nchini. Kwa ujumla, Mheshimiwa Rais ametuheshimisha na ameturejeshea tabasamu na tumaini jipya kwa kiwango ambacho hatuwezi kukielezea. Kwa pamoja tunasema tumemuelewa na tuko tayari kufanya kazi na serikali anayoiongoza katika kuleta maendeleo ya taifa letu. Tunamtakia kila la heri katika shughuli zake za kuiongoza nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana kwa kutusikiliza.
Kwanza kabisa nimpongeze Mheshimiwa Rais Samia Suluhu kwa kazi kubwa aliyoifanya kuunganisha makundi ya wajasiriamali wadogo wadogo na kutuundia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Hatukuwa kazi ngumu, ilikuwa ni kazi ngumu sana machinga kutokuwa na maeneo ya kudumu, lakini kupitia wizara ile sasa hivi tunafanya mambo mazuri kupitia maelekezo yake. Mheshimiwa Rais tunampongeza sana. Kundi hili sasa limeungana, liko pamoja na linaendelea na shughuli zake. Litakuwa ni kundi ambalo litamuunga mkono kwa 100% Mheshimiwa Rais. Tumpongeze sana mama yetu, kama mlivyosikia kwenye taarifa, kwenye tamko alilotamka kiongozi. Sisi tuko pamoja na Mheshimiwa Rais na tutamuunga mkono kwa asilimia zote, na niwaombe sasa viongozi wangu tuwe kipaumbele na tuendelee na kazi iendelee. Ndani ya mwaka mmoja wa kuwa madarakani, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametimiza ndoto ya machinga kwa kuinua uchumi kupitia SACCOS ambayo sasa tunaenda kuizindua SACCOS ya Machinga SACCOS, da Machinga SACCOS, ambayo sasa machinga watainuka kiuchumi na watakuwa wafanyabiashara wakubwa, watalipa kodi ili kupata kuongeza pato la serikali.
Mimi kwa jina naitwa Steven Lusinde, ni makamu mwenyekiti wa wajasiriamali wadogo Tanzania maarufu kama Wamachinga. Mimi kwa dhati kabisa nipende kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa mambo makubwa ambayo amefanya juu ya wamachinga. Mara ya kwanza alivyotangaza kupangwa kwa wamachinga, kweli wamachinga tulichanganyikiwa, manake tulikuwa hatuelewi mwelekeo. Lakini dhamira ya mama yetu rais wetu ni njema. Sasa wafanyabiashara wa machinga 75% kuelekea 90% wamepata maeneo ya kufanya biashara. Lakini pia Mama Samia kutimiza mwaka mmoja ameonesha njia ya wamachinga sasa kutoka kwenye umachinga sasa kuelekea kuwa wafanyabiashara wakati na baadaye sasa kuelekea kuwa wafanyabiashara wakubwa. Kwa hiyo nipende kumshukuru mwenyekiti wa shirikisho la wamachinga Tanzania na makatibu. Tumefanya kikao kazi mjini Dodoma, lakini tumekuja kufanya kikao kazi hapa Dar es Salaam kuhakikisha kwamba Wamachinga wote nchi nzima tunashikamana na kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kwa nguvu kubwa na kuonesha mwelekeo wa wamachinga kutoka hapa tulipo kwenda kwenye hatua ya pili. Lakini la pili, kesho katika jiji la Dar es Salaam mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan ataenda kufungua jengo la makao makuu la CRDB. Wamachinga wote na wana Dar es Salaam katika mkoa huu wa Dar es Salaam, tujitokeze kwa wingi mno kwenda kumpongeza Mheshimiwa Rais kuelekea kutimiza mwaka mmoja kukaa madarakani, lakini pia kufungua jengo zuri la CRDB. Na CRDB wamejitoa kuhakikisha kwamba kupitia kwenye SACCOS ya wamachinga katika mkoa wa Dar es Salaam wamedhamini na kuhakikisha kwamba wamachinga wanapata mikopo iliyo nafuu kuanzia katika mkoa wa Dar es Salaam kama sio nchi nzima. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi mno kesho wamachinga wote, ikiwezekana wamachinga kesho tufunge shughuli zetu, twende tukamsikilize mama, kwa sababu mama amesema ana jambo letu kesho kwa ajili ya kuwainua kiuchumi wa machinga. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, niwapongeze sana katika siku ya leo kwa sababu kesho ni siku muhimu sana ya kwenda kumsikiliza Mheshimiwa Rais na kumpongeza kwenda kutimiza mwaka mmoja, lakini pia na kuishangilia CRDB ambayo imejitoa kwa dhati kabisa kuhakikisha kwamba inawainua wamachinga na kutoa mikopo iliyo nafuu.
Gilly Bonny Online TV.